Bwana, tuanzie kunako zote ndani. Kwa hii sasa itakuwa ni ligi kubwa. Tazama Alex, na jana tulikuwa tukifuatilia namna ambavyo jambo lilikuwa likienda, eh? Bila shaka watu wata enjoy kwa uzuri wake.
Yeah, of course watu wataenjoy kwa sababu zimekuja ligi bora kwanza barani Ulaya, La Liga, ligi namba 1 pia kwa ubora barani Ulaya, ligi ambayo imeshinda mataji mengi ya Ulaya. Itaonekana live kupitia TV3 kwa kushirikiana na Star Times. Lakini pia kizuri, unajua timu za La Liga msimu huu nyingi zimeimarika vizuri sana. Ukiangalia Real Madrid namna ambavyo wamefanya usajili mkubwa, ukiangalia Barcelona nao pamoja na kwamba wana changamoto zao, lakini bado unaona maboresho ambayo wanafanya kwenye kikosi. Timu nyingi zimejipanga vizuri kuhakikisha kwamba zinakuwa na msimu bora. Haya yote mtu anayapata kupitia TV3 tu, wala hamna hata haja ya kwenda sehemu nyingine yoyote. Ukienda Bundesliga, the Bavarian Bayern Munich sasa hivi msimu uliopita walikosa taji. Lakini msimu huu unaona namna ambavyo wamejipanga mapema kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri kwa msimu unaokuja. Ni kitu kingine ambacho ni kizuri zaidi kwa sisi ambao ni watumiaji wazuri wa Star Times, lakini pia watu ambao tutakuja kuonesha hizo mechi pia vile vile. Kwa mtazamaji ambaye labda alikuwa na mashaka mashaka na kwenye kulipia kingamuzi chake, nadhani huu ndo wakati sasa wa kufanya malipo ili kuhakikisha kwamba ligi zinapomalizika kila kitu kinaanza vizuri. Lakini pia Carabao Cup itakuja hapa pia. Moja ya mashindano ambayo ni makubwa sana kwenye nchi ya England, na huku ndiko ambako Manchester United, Chelsea, Manchester City zinaweza zitakapokuja zitacheza huku. Kwa hiyo watu pia watakuwa wanashuhudia ladha nyingine kwenye soka la England pale kwenye kombe la Carabao Cup watakuja kushuhudia hapa hapa. Roshni Premier Championship, kwa maana ligi ya Saudi Arabia. Tumeona namna ambavyo timu za Saudi Arabia zinawekeza kwa kuchukua wachezaji wengi wakubwa kutoka Ulaya na kuwapeleka kule, nao pia itakuwa live hapa. Na kama unakumbuka msimu uliopita tulianza nayo kidogo tukaja kuishia katikati of course, lakini awamu hii tunaanza mpaka tunamaliza. Awamu hii tunaanza mpaka tunamaliza. Kwa hiyo ni kitu kingine ambacho ni kizuri. Mimi binafsi yangu nimefurahi kwa sababu zile ligi ambazo ulikuwa unapata shida kuzitazama, unapata nafasi ya kuzitazama sasa live. Unajua kwetu sisi Tanzania kuna access kubwa sana ya kuangalia Premier League kwa kuliko ligi nyingine hizi ligi zingine za Ulaya.
Kweli.
Lakini sasa hivi ukiangalia Bundesliga utaipata hapa, ukiangalia La Liga utaipata hapa, Carabao Cup utaipata hapa, Roshni Championship unaipata pia hapa. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kizuri kwangu mimi, nimefurahi sana.
TV3, TV3, Game on.